Mimi na miaka 25.
Na kwa miaka 25 ambayo uko nayo umepitia changamoto ya kusoma. Yale majipu ambayo sasa hivi yanakuhangaisha yako sehemu zipi za mwili wako?
Huko huko na sehemu zangu za siri.
Bado makwapani na sehemu zako za sehemu. Na katika jitihada za kwenda hospitalini matibabu, wamesema shida hasa iko wapi?
Shida hawajui shida imeanza wapi, wala hawajui chanzo ni nini.
Naam.
Sasa kuna
Na bado vile vile ni mengi, si jipu moja.
bado ni mengi yani, nilifanyiwa upasuaji naam, yakarudi.
Upasuaji lakini akarudi
Yakarudi tena, yamerudi double na ile ndofanyiwa naam.
ile iliyokuwa. Na sasa hivi unahitaji kwamba upate nguvu ukafanyiwe sasa utafiti mzuri wa kitaalamu wa matibabu wa kiafya na ufanyiwe matibabu zaidi.
Naam.
Na sasa wajisaidiaje?
Mimi najisaidia
Si wapitia kipindi kigumu sana.
sana sana, na hakuna mtu anayejua kwamba mi napitia. Najitahidi sana kujiweka kama wenzangu, na mi mtu akienda mahali na mimi niko mi pia naenda, nani nijikipile mtu asinifeel kwamba ni mgonjwa. Najitahidi sana kila wakati, na hakuna anayejua, yani anayeniona kwamba na pengine na upungufu fulani, na sipendi yani kila mtu anione na upungufu.
Na Ujidekeze, waumia japo lakini wajikaza kisabuni.
Naumia sana.
Na mtazamaji, Nuni Soud Ali anaumia sana, na ukiangalia kwa hivi sasa anasema ile ya mikono na miguuni na nafuu, lakini majipu katika sehemu zake za siri na makwapa tangia akiwa darasa la 4 hadi kufikia sasa ndio imekuwa kama hali yake ya kawaida, ila hali sio hali nzuri, anataabika. Mitihani yake amepitia shida, shule ya msingi, shule ya upili kadhalika, amefanyiwa upasuaji, lakini kila upasuaji ukifanyika hali inarudi kuwa mbaya zaidi. Nambari yake ya simu mtazamaji, nafikiri iko katika runinga yetu, kiwambo chetu cha namba yako ya simu ni ipi? Kama unaweza kuitamka na jina, ukitumiwa ile na namba yako inasemaje?
Inasema Nuni Ali.
Na namba yenyewe ni gani?
Sija ikramu vizuri.
Aya, sawa sawa, sio na wasiwasi. Namba iko kwenye kiwambo cha runinga yetu ambayo ndio hiyo hapo sasa, ambayo ni 0796 0796 57 81 88, 0796578188. Amekejeliwa, amedharauliwa, amenyanyasika kwa kitu ambacho hakukuletae kwa kutaka, na kwa hivi sasa anapitia wakati mgumu. Haya matibabu uliofanyiwa, ulifanyiwa nchini, ulifanyiwa nje ya nchi?
Nilifanywa hapa hapa Mombasa
Ulifanyiwa hapa hapa. Umefanyiwa upasuaji mara ngapi kufikia sasa hivi?
mara 6.
Umefanyiwa upasuaji mara 6, makwapani na sehemu zako za siri, na bado unapitia changamoto.
Naam. Naam.
Wow. Na hii hali ni ngumu mtazamaji. Na mahali ulipofika bado una imani kwamba ukipata matibabu utakuwa salama salmin.
Naam, na imani kubwa sana.
Na mtazamaji amefanyiwa upasuaji mara 6, amesema katika makwapa yake, sehemu zake pia vile vile za siri, lakini bado hali ni mbaya zaidi. Nuni Soud Ali haiwezi kwamba ndio mwisho wake wa maisha. Lazima kuna njia za kitaalamu, na wale ambao wanatizama, kama kuna mtu ambaye ana utaalamu wa matatizo haya ambayo Nuni Soud anayo, awasiliane na sisi. Lakini kwa wewe mtazamaji, tumsaidieni kwa japo kwa kidogo ulichonacho, ili dada huyu naye dada yetu akapate maisha. Na familia yako ikoje? Familia yako ni familia ya kujiweza ambayo imekuwa ikikusaidia katika matibabu?
Naam, familia yangu si familia ya kujiweza. Ni hivyo hivyo, huyu achange, huyu achange ndo tupate chakula cha jioni, cha asubuhi. Na alikuwa akitusimamia katika familia ni babangu. Na baada ya kufanya hizo operation 6, babangu juzi akatuacha. Sasa nayo hali ikazidi kudorotha kwa sababu babangu ndo kama mwanamume ndo kulikuwa akituprovidea Cha kuuzwa kiliuzwa kwa ajili ya matibabu yangu.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia kila kitu kimeniniwa kwa sababu.
Mtoto wangapi katika familia?
Watatu.
Mkubwa wako?
Mkubwa wangu ni wa kike.
Wa kike. Yeye yuko sawa sawa.
Ni mlemavu.
Na mtazamaji, tunasikia ni jambo la kusikitisha kwa kile ambacho Nuni Soud anapitia kwa hivi sasa. Ikiwa wewe una miaka 25 na una majipu katika makwapa na sehemu zako za siri, wakati wako wa hedhi inakuwaje?
Naam.
Si ni mtihani zaidi
sana. Yaani nikiwa katika hali yangu ya hedhi, afadhali nisitoke nje, maana siwezi tembea. Hiyo kitu ya kutembea kwa sababu nina yale majipu ni maumivu, na ile padi ukitia na ile vuke, sasa huwa siwezi.
Na ni majipu yale ya kawaida kwamba linakuwa kubwa, linapasuka, linakuwa na usaha hivyo, alafu linafunga tena, linaanza tena.
Naam. Halifungi.
Linakuja lingine.
Likipasuka ndo hivyo yaendelea kutoka.
Endelea kutoka tu hivyo hivyo.
Halifungi. Likitoka hivyo na kwengine kwa mea. Likitoka hivyo kwengine kwa mea. Haifungi.
Na mtazamaji, taka tuangalie, tutazungumza na pia vile vile baadaye nitakuwa namuita Anisa, ambaye Anisa pia amekuwa na safari ndefu na Nuni wakisafiri kwa pamoja katika matibabu yake. Kwa hiyo pia yeye atakuwa na kauli moja kuweza kumpa, lakini mtazamaji, nambari ya simu ndio hiyo. Wazia tu sisi tuna kina dada na kina mama huko nyumbani, na ikifika wakati wa hedhi ni mtihani. Na imani maishani mwako ushakuwa na jipu japo moja, lakini lile jipu ambalo umekuwa nalo, amini usiamini, linakupa kero kupita kiasi. Wazia dada yetu amekuwa na majipu tangia darasa la 4 la 5, amekuwa na majipu mpaka sasa hivi akiwa na umri wa miaka 25. Makwapa yote mawili majipu, na si moja. Kuna majipu mengi makwapani. Amefanyiwa upasuaji wa kutosha, majipu yamekwenda mikononi, miguuni, amebahatika, lakini sehemu zake za siri kwa hivi sasa pia majipu yako pale mengi. Anafanyiwa upasuaji, bado hali ni kama ile. Pengine.